Kikubwa kama ambavyo tuliwapa taarifa ni kwamba mkutano wetu ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambako Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huu ambao ni mchezo wa marudiano baada ya ule wa kwanza, na kuna mambo mbalimbali ambayo na tunaendelea nayo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mchezo ambao unabeba watazamaji wengi zaidi, kwa hivyo kuna taratibu mbalimbali pia ambazo kwa namna moja ama nyingine pia nazo zinakuwa zina utofauti wake kulingana na aina ya mchezo wenyewe. Sasa kuna masuala ya namna ya ukaaji ama namna ya uingiaji kwa maana ya sehemu ambayo tunaiita VVIP, eneo ambalo ni maalum kabisa, na kwa umaalum wake katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa Jumapili saa 11 jioni uwanja wa Taifa, eneo hilo la VVIP litakuwa lina mwaliko maalum. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ambaye anahisi na anadhani kwamba anastahili kuwepo ama kukaa VVIP na anadhani kwamba pengine hatutamfikia, basi aweze kuwasiliana na TFF au bodi ya ligi kuhakikisha kwamba anapata hiyo access ya kuweza kuingia kwenye eneo hilo, kwa sababu katika siku ya mchezo kutakuwa na udhibiti mzuri katika maeneo yote ikiwemo pamoja na eneo hilo la VVIP ambalo kwa umaalumu wake, kwa sababu ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali, kwa umaalumu wake maanake tutakuwa na orodha pia ya wale wote ambao watakuwa wanastahili kuweza kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo kama jina lako halitakuwepo kwenye orodha hiyo, maanake ni kwamba itakuwa ngumu kuweza kukubaliwa kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo tumesema kwamba tuwape taarifa mapema ili kuweza kuondoa usumbufu wowote ambao unaweza ukapatikana katika siku hiyo ya mchezo. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na viingilio ambavyo tumevitaja hapo jana. Tumefanya marekebisho madogo kwenye viingilio vya mchezo huo, na marekebisho ambayo tumeyafanya ni kwenye sehemu moja tu, kwa maana ya VIPA kwenyewe itakuwa ni 30,000, lakini kwenye marekebisho ni kwenye VIP B na C ambako marekebisho yake ni kwamba itakuwa ni 20,000. Awali tulisema ni 15,000, lakini marekebisho ambayo yamefanyika VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000. Na upande wa orange unabaki kuwa shilingi 10,000, lakini upande wa popular ama mzunguko nako pia inabaki kuwa shilingi 7,000. Hii inatokana na kuna standard ambayo inakuwepo mara zote katika kila mechi ambazo zinakuwa zinachezwa. Kwa hivyo standard ya mechi ya Simba na Yanga maana yake ni kwamba tunaiangalia hivyo, kwa hiyo viingilio vinaendelea kuwa hivyo. Lakini jambo lingine linahusiana na radio ambazo zitakuwa zinataka kutangaza mchezo wenyewe sasa wa Young Africans dhidi ya Simba hiyo tarehe 8. Chombo chochote ambacho kinataka kutangaza kupitia upande wa radio kiwasiliane mapema na TFF, idara ya habari, ili kuweza kupata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo. Kwa yule ambaye hatapata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo, manake ni kwamba hataruhusiwa kuweza kutangaza mchezo wenyewe. Kwa hivyo hii ni taarifa kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vina nia ya kuweza kutangaza moja kwa moja mchezo wenyewe. Jambo jingine ni kuhusiana na mixed zone. Kwenye mchezo wa Jumapili Young Africans dhidi ya Simba, tutakuwa na eneo hilo maalum la mixed zone ambalo ni maalum kwa vyombo vya habari kuweza kufanya interview mbalimbali na wachezaji ambao wanakuwa wanapita katika eneo husika. Na tuelewane hapa kwamba eneo la mixed zone sio eneo ambalo utakwenda kufanya interview ya dakika 5, interview ya dakika 10.
Ni eneo ambalo ni la flash interview, ni interview vifupi vifupi, kwa sababu kila mmoja anakuwa anamuhitaji huyo ambaye pengine unataka kumfanyia interview. Kwa hiyo ni vifupi sana, fanya kidogo, mwachie mwenzako naye afanye naye. Kwa hivyo eneo la mix zone litakuwa nje ya milango ya vioo ambako timu zinaingia. Pale ndio kutakuwa na mix zone ambayo itakuwa ni kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Young Africans pamoja na upande wa Simba Sports Club, ambayo ni eneo ambalo wachezaji ama timu zote ni lazima zipite katika eneo hilo. Lakini pia tuelewane maana ya mixed zone. Timu kupita ni lazima, lakini kukujibu swali lako sio lazima. Kwa hiyo isije ikatokezea kwamba umetaka kumfanyia mtu mahojiano akakataa, ikawa ni ishu kubwa. Hiyo Media Tribune, kwa maana ya pale ambako waandishi tunakaa. Eneo lile ni eneo letu ambalo tunastahili kukaa, ambako kuna mechi ambazo zimejitokezea, kusema kweli imekuwa kidogo kunaingiliwa, lakini katika wakati huu tunaangalia kwa kiasi kikubwa kuona ni namna gani ambavyo eneo lile tutakuwepo wenyewe waandishi kuweza kufanya kazi zetu kama inavyostahili. Lakini sasa pia imetokezea kwamba eneo la waandishi, lakini mtu anakuja na ndugu yake au anakuja na mtoto, then wanakwenda kukaa kwenye eneo lile. Mwisho wa siku tunaona eneo limejaa, lakini hawajajaa waandishi wenyewe. Kwa hiyo hilo pia tuliangalie. Na kitu kingine tumekuwa tukisisitiza ya kwamba haki za televisheni, tayari kuna mtu ana haki za televisheni ambaye ni Azam TV, lakini kumetokezea watu wanakaa kwenye Media Tribune wanapiga picha za video kutoka katika eneo lile. Hilo ni kosa, na yeyote ambaye atakutwa akifanya hilo, manake ni kwamba hatua zitachukuliwa. Wapo ambao walikumbana na hiyo, japokuwa haikufika mbali sana, lakini wanajua nini ambacho kiliwakuta. Kwa hiyo sio vizuri sana kuweza kufikia kwenye hatua hizo. Ni kiasi cha kuheshimu tu kwamba kuna mtu mwenye haki ya televisheni na sisi tuna sehemu yetu ambayo ndiyo tunastahili kuweza kuwa na hizo kamera kwa maana ya video na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine ambalo tulisema kwamba tukumbushane kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Namna zetu za uingiaji hizo kwenye mechi zote zinatumika kwenye ukumbi wetu ule ambao unatumika siku zote, ndio huko ambako tutapatumia, na mlango wetu ule ambao tunautumia ndio huo ambao tutakuwa tunautumia. Kwa hiyo eneo lingine ambalo si la kwetu ama hatustahili kuwepo, tafadhali naomba tuyazingatie hayo. Kitu kingine ni namna ya uingiaji kwetu waandishi. Accreditation ambazo zinaendelea vizuri, na tumekuwa na vikao mbalimbali kuhakikisha kwamba mchezo huu ambao unabeba watazamaji wengi zaidi basi uweze kwenda vile ambavyo inavyotakiwa. Hali ya usalama ni ile ambayo tunaamini kwamba itakuwa ni ya hali ya juu. Kwa hivyo yule ambaye anataka kuja kwenye mchezo wenyewe basi asiwe na wasiwasi wowote. Taratibu mbalimbali kusema kweli zinaangaliwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo aina ya uingiaji pamoja na mambo mengine ya kiutawala, sehemu za ulinzi, masuala ya uwanja pamoja na mambo mengine yote kusema kweli yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tuliona kwamba tuwaite na tuweze kuwajulisha hayo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Maeneo ya Temeke. Kwa nini Temeke? Kwa sababu ndio maeneo ambayo mchezo unakwenda kufanyika. Kwa hiyo mambo mengi kusema kweli yamezingatiwa kuhusiana na hayo yote. Vituo ni pamoja na TCC Club ambako ni pembeni ya uwanja wa Taifa, lakini kuna uhasibu, kuna Imasco ama Piara, kuna uwanja wa Sabasaba, na kuna barabara ya Kilwa, maeneo ya Jitegemea. Utaona ni maeneo ambayo yako Nje kidogo ya uwanja wa Taifa, lakini maeneo ambayo ndiyo kuelekea sasa kwenye uwanja wa Taifa, kwa sababu katika siku hiyo ya mchezo hakutakuwa na eneo lolote pale uwanjani ambalo litauza tiketi hizo za mchezo, na ndio maana tunawaomba watazamaji ambao wanakuja kwenye mchezo huo waweze kununua tiketi zao mapema, na ndio maana tumeanza kuuza mapema kupitia mawakala mbalimbali wa Selcom.